Kuna kesi mbili hapa kijijini. Kuna watoto wawili wamepigwa mimba hapa, halafu mmenyonga. Nilishawaambia hamfichi serikali. Serikali mimi naweza nikajua umelala umejifunika shuka gani. Serikali haidanganywi. Sisi pale wa kushirikiana kamati ya ulinzi na usalama na halmashauri, watoto 22 tumewapa vifaa kwenda shule, wengine wameondoka leo, wamefaulu kwenda form 5, wamepata division 1. Tulisema mzazi yoyote ambaye hana uwezo wa kumpeleka mtoto shule aje, wamekuja. Sasa hapa kuna vijana, watoto hawa wawili wamewapatia mimba, wazazi na viongozi mmenyonga nyonga hii pa. Nimetoka hapa, mtu mmoja akaniambia DC, simtaji, na huyo mtu kuna 100,000 yako kwa kutoa taarifa, takuchapa 100,000 yako. Nilishanaambia wewe niletee ubuyu, mimi nakulipa, si ndio? Na sitokutaja. Sasa hawa watu binti wenyewe sasa, ili muone nimekuja nimeja, baadaye tunaendelea. Anaitwa Hadija Athumani Mrisho, alikuwa anaenda shule ya Joketi, kapigwa mimba, umeficha hapo. Kuna mwanafunzi alikuwa anaitwa Kuwa Hamisa, alikuwa anaenda Ruvu Secondary School, kapigwa mimba hapo. Wakati tunaendelea kuchakata, wazazi wa hao watu wasimame hapo, tujadiliane, tunaelewana? Tunataka watoto wasome. Ndio wewe baba. Haya, mpe maiki, mpelekee maiki. Wewe sina shida na wewe, nitakachokuuliza wewe nijibu, usaidie serikali. Wanawake kuna Kisarawe ndio inaongoza kwa wajane. Wewe wajane wamekushinda, unaenda kunyemelea watoto ambao Mheshimiwa Rais anawalipia ada. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje mama?
Salama.
Wewe ni mzazi wa nani?
Kulwa Hamisi.
Kurwa Hamisi. Ni kweli mwanao alikuwa ameshinda kwenda Ruvu Sekondari? Alitakiwa aende kwanza kidato cha ngapi?
5 kidato cha tano.
Kidato cha 5. Yuko wapi mwanao?
Yupo nyumbani.
Muiteni aje. Aliyempa mimba ni nani?
Anodi.
Anodi.
Ila babake simjui.
Unamjua?
Namjua yeye.
Alivyokuja Anodi na baba yake mliongea mkakubaliana nini kuhusu Kurwa?
Mimi nikamwambia hivi, wewe huyu umempa mjamzito, huyu atakwenda nani huu shule. Ni mzio. Uwezo wangu ndio wa kawaida, lakini kwa namwandaa. Sasa inakuwaje? Sasa mimi nitamhudumia, utamhudumia. Haya, kama utamhudumia, lakini huyu mtoto haitakiwa aende shule. Haya,
Alikuwa anaanza kidato cha 5 mwaka gani?
mwaka huu
Mwaka huu. Afisa mtendaji wa kata hiyo kesi anaijua?
bado
Afisa mtendaji wa kijiji?
haijui hiyo kesi.
Kwa hiyo mlizima kimya kimya.
Kuzima kimya kimya ndio nikopo nahangaika ili nijue ufumbuzi kafanyeje.
Mtoto amepewa mimba lini?
Sijui ana miezi mingapi namuona
Mimba sasa hivi na miezi mingapi?
kama 4
4. Ina maana jamaa alikuwa anamla mtoto wetu akiwa shule.
hapo, sifahamu mwenyewe jinsi wanavyotembea matembezi pale.
Nyumbani kwako ni wapi? Haya, nani askari mmoja aenda, kijana mmoja akamleta Kurwa. Mzazi wa Hadija Athumani yuko wapi? Mpe mic. Mama Hadija simama. Mzazi wa Hadija Athumani Mrisho, baba au mama asimame achukue mic. Nenda mniletee Kurwa aje hapa sasa hivi. Nani? OCD. Nende na huyu mlete mama Hadija. Nende msionekane kama mmekamatwa. Mumlete Hadija, mama Hadija na mtoto wake. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu alikuja huku kwenye mkutano, Athmani Mrisho.
Anaitwa nani? Mzee Asumani yuko wapi? Mzee Asumani njoo. Njoo bwana Mzee Asumani. Sasa wewe mpaka tumemfuata mkeo, Wewe umekaa hapa. Mpe mzee, mpe Asumani mic. Mzee Asumani, salamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam.
Mzee Asumani, una taarifa kwamba mwanao ana mimba?
Hii taarifa kwa kweli ndo kwanza leo naisikia kutoka kwako.
Hadija unaishi naye nyumbani, alitakiwa aende shule lini?
Naishi nayo nyumbani. Alitakiwa aende shule mwezi huu.
Kwa nini hajaenda shule?
Kutokana na hali ya uchumi kidogo kwangu sio nzuri.
Aliyemsomesha kuanzia kidato cha 4 mpaka cha kwanza mpaka cha 4 ni nani?
Ni mimi lakini hivyo hivyo kwa shida shida tu, kwa kutokana na mchango ya watu ndo mpaka amefikia kufaulu kwenye kidato cha nne, lakini kutokana kuendelea mbele, kutokana na hali ya uchumi kidogo kwangu sio mzuri, ina maana kwamba hilo limeshindikana, lakini nilikuwa nalifanyia kazi.
Ulishamuona kiongozi gani? Mimi nimetangaza hapa kwamba watoto wote waliofaulu kwenda sekondari waje. Hata leo wamekuja. We mama Hadija, unajua una taarifa Hadija ana mimba?
Sijawahi kusikia.
Unajua hujui? Unazo.
Kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa naugua.
Sasa subiri hapo hapo.
Niliporudi ndo nikamkuta mwanae ana mimba.
Ana mimba. Subiri kwanza.
Sasa
Baba anajua Hadija ana mimba hajui? Sema ukweli.
yaani yeye anajua kwa sababu niliporudi na siku kama mbili au tatu, kwa sababu sijarudi muda mrefu.
Baba anajua.
Unaona, yeye mwenyewe akaniambia kuna taarifa nazisikia mitaani kwamba Hadija ana mimba, ni kweli? Mimi kwa kweli sikumjibu kwa sababu kama umezisikia taarifa labda ni za kweli, unaona. Sasa tu nimekaa kwa kweli, sijawahi kukaa naye Hadija nimuulize wala nini, kwa sababu sijarudi muda mrefu, alafu pia bado simjui.
Aliyempa mimba unamjua? Wewe unajua mwanao ana mimba hujui?
Nimesema sijui, ndo kwanza hii taarifa naipata leo.
Mama, mmeo anajua mwanao ana mimba hajui?
Yeye aliniambia kwamba yeye anasikia mwanaye ana mimba.
Wewe ulimwambia mkeo hukumwambia?
Nilimwambia kwamba nimesikia, lakini bado nilikuwa sijathibitisha ukweli wake.
Wewe bwana sikiliza, usinichukulie poa sasa. Ulivyosikia mwanao ana mimba, wewe ulichukua jukumu gani?
Ndio nilikuwa nataka nilifuatilie sasa.
Ulisikia mara ulivyoongea na huyu mke wako, uliongea naye lini?
Si muda mrefu, nadhani kwenye jana au juzi, baada ya kusikia hiyo taarifa.
Mama, subiri, subiri. Mama, huyu mmeo aliongea na wewe lini kwamba mwanao ana mimba?
Ilikuwa juzi au jana, kwa sababu sina uhakika kama jana au juzi ndio aliniambia.
Sasa wewe kwa nini unaniambia ulikuwa, kwa nini usingeniambia nimesikia hizo taarifa? Kwa nini unaniambia sijui?
Ndio maana nikasema sijui, ila nimesikia mitaani.
Mbona hilo mbona hukuniambia?
Nilisikia mitaani, ila mimi kwa taarifa kutoka ndani kwamba bwana mwanao ana mimba, hilo sijaambiwa, sijalisikia.
Haya, aliyekuambia hizo taarifa ni nani?
Mitaani tu nasikia na watu.
Nisikilize na kuuliza mara ya mwisho. Aliyekuambia mwanao ana mimba ni nani?
Watu mitaani wanaongea,
Narudia mara ya mwisho. Aliyekwambia mwanao ana mimba ni nani?
labda sijui sijaeleweka. Watu mitaani ndio wanavyozungumza,
Nakuuliza mara ya mwisho. Aliyekwambia mwanao ana mimba ni nani?
bado jibu litarudi pale pale,
Bana, mweke kwenye roka, twende naye.
jibu litabaki pale pale. Kama mnaamua kunionea nioneeni, lakini kiukweli kabisa sielewi.
Peleke ndani. Achia maiki, mweke kwa mpige pingu pale ndani. Twende kwanza unyee ndoo. Ndoo ujue kwamba wewe nenda baba, nataka kugeukia mkeo. Mheshimiwa Rais anasomesha watoto. Na mama wewe, mama nani? Mmeo yuko wapi? Mmeo yuko wapi? Ha?
Sina mume mimi.
Haya, na huyu mweke ndani. Tunaondoka naye na wewe. Nenda roka. Usilete mzaha hapa. Mtendaji, nataka wote waliopatia hawa mimba na wewe wenye mimba wote kesho wao wameshafika ofisini kwangu. We mama, nakuacha kwa sababu naumwa. Nataka kesho asubuhi saa 2 mbebe mwanao na aliyempa mimba niwaone ofisini kwangu. Usipomleta mwanao na kutia roka hapo, nenda uendelee na kazi zako. Na wale unasemaje?
Nataka baba wa sikiliza Mama Hadija. Baba wa yule mtoto aliyempa mimba mwanao, mama yake, familia nzima nazitaka Kisarawe kesho kabla ya saa 4. Yaani baba mko wake na mka mwanao, mkweo, baba yake mkweo, mama yake mkweo, na yule naye mama yake Hadija na Kurwa na mkweo, wote nawataka sana. Msitake kuleta mzaha. Mheshimiwa Rais analipa ada watoto wasome, tunaleta magodoro, tunaleta chakula, halafu watu wanaenda kupigwa mimba, mnakaa huku mnanyonga nyonga. Nimekuacha sikurazi rokapo kwa sababu naumwa mkono. Kesho saa 4 huko ofisini kwangu, na hao watu namwambie, na wale wao mimi niwashe gari na polisi nije kuwasaka hapo, itakuwa shida.